Mtazamaji wa Miwago TZ, natumai wazima wa afya tele. Miwago TZ nipo katika uwanja wa Poteza ambao hupo katika mtaa wa Madale. Miwago TZ nipo na wewe mtazamaji na wewe mwanajamii ambaye unafuatilia matukio mbalimbali katika mtaa. Leo hii Miwago TZ nipo hapa na nimeweza kujionea matukio mbalimbali na nimeweza kuwafanyia mahojiano mafupi viongozi ambao waliweza kukabidhiwa kipindi hicho na wameweza kutoa maoni yao, ushauri wao na kipi ambacho wanakifahamu. Basi mtazamaji wa Miwago TZ, endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali katika mtaa wako. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Mohamed Ndotokile almaarufu Chengo, ni mkazi wa mtaa wa Madala, maeneo ya kwa Kawawa. Mimi ni mkazi wa muda mrefu katika huu mtaa tangia tumefika ilipofika 2001 mpaka 2002 tulifanya mapambano ya kupata uwanja wa kucheza mpira kwa niaba ya vijana wetu ambao ni wakazi vile vile wajao wa hapa Madala. Na ni kweli mpaka sasa hivi uwanja upo na wanaendelea kucheza, na ndoto zetu tunaona kama zinatimia, vijana wanaendelea kucheza vizuri na wanafanya mazoezi kama serikali inavyotaka na inavyohimiza vijana wafanye mazoezi, kwa kuwa michezo ni ajira na mambo mengine yanaweza ukafanikiwa kupitia michezo. Kwa hiyo leo, kwa kuwa mimi ni muasisi wa huu uwanja na sisi tulikabidhiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kipindi hiko Bwana Mayola, nikiwa mimi kama mwenyekiti wa Super Eagle na Bwana Dula Mbotele alikuwa kama katibu wangu na wajumbe wengine akina Mursali, Amili Kunjenje, Saidi Mbuni, Omari Liwe, DH Hamza na wengi siwezi kuwataja kwa haraka haraka hapa, ambao tulikuwa tumeshirikiana kipindi hiko mpaka tukafika uwanja na tulikabidhiwa eneo hili likiwa pori, hamna nyumba hata moja kwenye eneo hili ambao unaliona hapa lote kule mpaka kwenye ile miembe mpaka huko kote kulikuwa ni pori tu, hakuna nyumba. Lakini sisi tulipoanza kufyeka na nini na kuanza kucheza mpira, basi tumependeleza mpaka sasa hivi imefikia hapo. Japokuwa sasa hivi kuna watu wengine wanakuja wana tamaa tamaa, lakini tunaendelea kupambana ili kusudi eneo letu liendelee kubaki salama na vijana wetu waendelee kupata mazoezi. Hata watu wazima vile vile wakitaka kufanya mazoezi wanaruhusiwa waje kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yao. Kwa hiyo vijana wangu nimewaelekeza, kwa sababu hii ni eneo na hili eneo ni la umma ambao vijana wataendelea kucheza. Kwa hiyo naomba tulilinde, serikali, watu tunaolizunguka hili eneo tujue, ili kusudi eneo letu liendelee na maendeleo yapate kupatikana. Neno langu la mwisho kwa vijana ambao wanafanya mazoezi kwenye uwanja huu, waendelee kufanya mazoezi, wahamasishane, wawe wengi, watii sheria za michezo, basi wanaweza wakafanikiwa, kwa sababu hata wachezaji wakubwa walianza kama wao. Kwa hiyo nawashauri waendelee na mazoezi na waendelee kukitunza kiwanja, wakiangalie kama mtu atakuja atataka kuleta nini na nini, basi watoe taarifa mapema kwenye mamlaka husika ili hatua zinazofuata zichukuliwe.
Mi kwa majina naitwa Amiri Ali Kunjenje. Mimi naweza nikasema ni muasisi pia wa uwanja huu wa mpira wa miguu ambapo uko hapa Poteza. Kipindi hiko naweza nikatoa historia kidogo mpaka ya uwanja kuwa hapa. Kipindi hiko kwa wale wenyeji wa Madale wanafahamu Flamingo. Flamingo pale ambako sasa hivi ndo kuna masoko na maduka. Pale kulikuwa na uwanja, lakini ule uwanja ulikuwa sio wa mpira, ulikuwa ni uwanja wa CCM. Kulikuwa na kaofisi kadogo alikajenga pale kamiti. Sio wa tofali, ilikuwa ni kijumba cha miti ambacho kilikuwa hakijaisha. Kipindi hiko mimi nilikuwa bwana mdogo. Kwa hiyo tukawa tumekusanyana na wenzangu, kwa kuwa eneo la kuchezea liko hakuna. Tukawa tumecheza pale. Tukacheza cheza, basi tukautanua kidogo. Baadaye wakubwa nao wakapenda kile kitu, na kwa kuwa open space ilikuwa hakuna, basi tukawa tunajumuika nao. Katika kujumuika nao wakaona, hapa tunapochezea ni padogo na ile eneo ni kubwa, kwa nini tusitanue? Kwa hiyo tukatanua, hatimaye uwanja ukawa umekamilika. Tukawa tunacheza pale. Lakini baada ya kucheza kwa muda, ukaanza kidogo migogoro kutokea Kati ya wamiliki ambao ni CCM na sisi timu, maana tulikuwa tayari tukafika hadi hatua ya kuichagulia jina, tukawa tunaita Super Eagle, tukawa tunatumia huo uwanja. Tutawatafutia sehemu ya muda ili hapa mpaache. Tukasema sawa, si hilo hatuwezi kulikataa kwa sababu ni jambo zuri, lakini tunataka eneo ambalo litakuwa letu kabisa rasmi. Basi tukawa tunapatumia pale kwa muda, wakatutafutia sehemu, wakatuambia tumepata sehemu Kisauke, mbali sana, kanisani, pita shule ya msingi mbele kule juu. Kule sisi tukagoma, tukasema hili swala ni gumu. Yaani kutoka hapa kwanza mtaa ishakuwa mitaa tofauti hiyo. Kutoka hapa Madale Kati mpaka Kisauke ni mbali. Na mji ukishakuwa mkubwa ina maana uwanja sidhani kama utatosha, watu watakuwa wengi. Basi tukagoma, tukasema sasa kwa kuwa hamtaki huko ni mbali, basi tutaangalia sehemu nyingine. Tukagewa tena kiwanja kingine cha muda, kipo serikali ya mtaa kwenye ofisi pale pale kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, kwa wale ambao wasiojua kwa faida yenu. Pale tukatengeneza kiwanja, japokuwa kilikuwa sio kikubwa, lakini tukawa tunakitumia. Wakati viongozi kipindi hiko wanafanya mchakato wa kutafuta sehemu gani ya kutupatia ambayo itakuwa ya kudumu. Katika pita pita zao hatimaye wakaja kupata hapa Poteza. Walipopata Poteza wakawa wametukabidhi na vizuri, wakawa wametusaidia na greda likaja likatuondolea miti, wakatusafishia. Basi tukaanza kupatumia. Timu hapa inafanya vizuri, tulienda kushiriki ligi, tukawa tumefanikiwa kuingia finali na tukachukua ushindi, yani tukachukua kama milioni 1 hivi. Kwa hiyo sasa hiyo hela tulioipata tukaona sasa kwa nini tusifanye kitu? Tufanye kitu, kuna vitu vya msingi vya kufanya pale uwanjani. Kwanza timu ipo lakini ofisi haina. Kwa hiyo tukawashirikisha viongozi wetu wale wa zamani ili waweze kutuambia mipaka, tuweze kujua sehemu gani nzuri tutakayoijenga hiyo ofisi. Lakini pia na tumesababisha leo tukutane pia, kuna mambo mawili kati ya hilo la uwanja, tujue mipaka yake ili tuweze kujenga ofisi wapi, na pia lingine kuwataka wadau kwa kile kiasi ambacho tulichokipata sidhani kama kinaweza kikatosheleza, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunataka tuvifanye kama viwili, tujenge kiofisi cha kuhifadhia vifaa vyetu na pia choo, kwa sababu hamna sehemu ambayo yenye makutano ya watu ikashindikana kutengenezwa choo. Kwa hiyo choo ni kitu muhimu. Sasa tukiangalia katika huo mfuko na hela tulizozipata kidogo, hiyo itakuwa haiwezi kutosheleza. Kwa hiyo ina maana hapo tutahitaji pia, tumekutana leo tutajadili, maana kikao bado hakijaisha, watu tumewacha kwanza wafanye mazoezi. Baadaye tutaendelea na kikao chetu kuweza kujadili iko kipato tukifanye vipi ili tuweze kuwashirikisha wadau waweze kutujazia katika ule mfuko tuweze kutimiza hiyo azma yetu.